Sam, mbona unaonekana mnyonge? Ni nini kinakusumbua?
Ulikuwa unataka nikuonaje? Na wakati ndani ya miezi 2 nitakuwa natimiza miaka 25 na sina cha kufanya.
Lakini si umeitwa ukafanye usajili Jumatatu?
Sawa, nimefanikiwa kupata nafasi ya usaili, lakini sina suti nzuri ya kuvaa kwenye usaili.
Tafadhali Sam, acha kujilaumu. Mimi ni dada yako, siwezi kukukatia tamaa hata siku moja. Kwa hiyo naomba na wewe usijikatie tamaa. Hebu kwanza chukua hii bahasha.
Kuna nini kwenye hii bahasha?
Hicho ni kiasi cha pesa nilichoweza kukusanya kutoka kwenye biashara yangu mwezi uliopita. Nadhani kitakutosha kubadilisha mavazi yako. Lakini muhimu zaidi, hakikisha unapata suti nzuri kwa ajili ya usaili wako kwanza.
Nina uhakika hii ni faida ndogo uliyoipata kwenye biashara yako, na unajua uamuzi wako wa kunipa hii pesa unaweza kuua biashara yako kabisa.
Usijali kuhusu biashara yangu Sam. Nitajua cha kufanya ili kuhakikisha biashara yangu haifi.
Hapana dada, siwezi kuchukua hii pesa.
Kama nisipokupa pesa wewe mdogo wangu, nitampa nani mwingine? Tafadhali chukua hizo pesa ukajiandae na usaili wako, sawa?
Sawa dada, asante.
Karibu.
Basi jioni nitaenda kununua hiyo suti.
Fanya hivyo tafadhali.
Na jambo lingine dada, nina njaa.
Ngoja nikakuletee chakula.
Asante. Hii ndio raha ya kuwa na dada anayejali. Yeye anapata kila anachotaka kama mtoto akishua vile.
Habari za mchana.
Salama, nikuhudumie nini?
Usijali, niko sawa. Nimekuja hapa kukufahamisha kuwa Chama cha Kimataifa cha Wanawake kimeridhishwa na uwasilishaji wako na tuna uhakika utaweza kutekeleza vizuri mkataba tutakaokupa.
Asanteni sana kwa kuniamini na pia naahidi sitawaangusha.
Nafurahi kusikia hivyo. Sasa nadhani tumemaliza kwa leo, ila jitahidi ufike ofisini kwetu Jumatatu kwa ajili ya kusaini nyaraka muhimu.
Sawa madam, lakini nimeandaa sherehe nyumbani kwangu siku ya Ijumaa ili kusherehekea hili dili. Hivyo ningefurahi zaidi kama utajumuika na mimi kwenye hiyo sherehe.
Usijali Sam, nitajitahidi nihudhurie kwenye sherehe yako.
Asante sana madam.
Sawa, na uwe na siku njema.
Asante sana madam, lakini nakuomba usisahau kuja siku ya Ijumaa kwenye sherehe.
Sawa.
Wow, huo ni mwanzo mzuri sana. Mbona dada ananipigia leo? Hebu ngoja nipokee. Halo?
Halo Sam, ni muda sasa umepita tangu tulivyoongea mara ya mwisho. Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri dada, vipi hali yako?
Mimi siko sawa mdogo wangu. Nilikuwa naomba unikopeshe kiasi kidogo cha pesa, maana kodi ya duka langu imekwisha na mwenye nyumba amenipa notisi ya kunifukuza. Tafadhali Sam, naomba unisaidie.
Mi mwenyewe biashara yangu haiendi vizuri kabisa. Yaani hapa nilipo nahisi kuchanganyikiwa, hata sijui nifanyaje.
Ina maana hali ni mbaya kiasi hicho?
We acha tu dada, yaani kuna muda nakosa hadi hela ya kula, lakini ngoja tuone mwezi ujao kama nitapata chochote nitakufahamisha.
Sawa mdogo wangu, nakuombea mambo yawe mazuri.
Asante sana dada, kwa heri.
Maya, ulisema unataka kuniona?
Ndiyo dada, kwa kweli sikutarajia kwamba bado ungekuwa unaishi hapa. Kuna mtu aliniambia kuwa bado unaishi hapa, hivyo ikabidi nije kujionea mwenyewe.
Maya, sielewi unachosema. Kwani ulikuwa unatarajia nihamie wapi? Na wakati unajua hapa ndipo nimekuwa nikiishi tangu wewe na Sam mlipokuwa wadogo.
Nilitarajia kwa sasa ungekuwa unaishi na Sam kwenye jumba lake la kifahari.
Sam ana jumba la kifahari? Inamaanisha kaka yangu Sam ana jumba la kifahari?
Ndiyo.
Una uhakika huyo Sam mdogo wangu anamiliki jumba la kifahari?
Ndiyo, nina uhakika.
Maya, tafadhali hebu acha kuongea uongo.
Dada, huu sio uongo. Sam ni mkandarasi mkubwa hapa nchini kwa sasa na anamiliki jumba kubwa na magari ya kifahari.
Sikiliza Maya, Sam bado anahangaika na biashara yake na bado ninamwombea kila siku kwa Mungu amsaidie ili biashara yake ikue. Na kama kweli angekuwa na pesa, unajua wazi nisingekuwa naishi hapa sasa hivi.
Dada, kwa nini hutaki kuamini kuwa Sam ana pesa?
Nina uhakika Sam hana pesa kwa sababu nilimpigia simu jana kumwomba anikopeshe pesa kidogo ili nilipe kodi ya duka langu, lakini hakuweza kunisaidia. Kwa hiyo tafadhali, kama hizi taarifa zako unazoniletea ni za utani, naomba uache.
Dada, mimi wala sikutanii. Ni kweli Sam anaishi kwenye jumba la kifahari na ninajua anapoishi, na kama uko tayari nitakupeleka huko kesho.
Uko serious Maya?
Mimi niko serious dada, hivyo ukiwa tayari wakati wowote niambie nikupeleke.
Hivi Maya, unajua sipendi utani. Tayari nimeshakuambia haiwezekani Sam akaishi kwenye jumba la kifahari na mimi nisijue, kwa sababu mimi ndiye niliyemlea Sam na Sam ni mdogo wangu wa damu. Kwa hiyo hawezi kunificha nisijue mafanikio yake.
Dada, wala hata usitumie nguvu kubwa kubishana na mimi. Wewe naomba ujiandae nikupeleke kesho ukajionee mwenyewe.
Sawa basi, naomba unipeleke kesho, maana maneno yako hayaniingia akilini kabisa.
Sawa, nitakupeleka.
Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru nyote mliokuja, na pia naomba sherehe hii iwe chachu ya mafanikio kwenye huu mkataba mpya tunaoenda kuusaini Jumatatu.
Dada, nadhani umejionea mwenyewe kuwa kile nilichokuwa nakwambia ni cha kweli.
Siamini Maya.
Uamini nini? Huyo si mdogo wako Sam?
Uko sahihi Maya, na kama nisingekuja hapa na wewe kujionea mwenyewe, wala nisingeamini, ila kwa kuwa nimeshajua ukweli, wacha mimi niende.
Sasa dada, unaenda wapi?
Naenda nyumbani kwangu Maya.
Najua umeumia dada, lakini kama hautozungumza na Sam, atawezaje kutambua kwamba amekosea? Kusema kweli, huyu sio yule Sam niliyemjua wakati tunakuwa. Tafadhali zungumza naye ili aweze kurekebisha makosa yake.
Kama mdogo wangu wa damu hataki niwe sehemu ya maisha yake mapya, nawezaje kuendelea kubaki hapa na kuzungumza naye?
Malaika, unafanya nini hapa na uliwezaje kuja mahali ninapoishi?
Sam, huhitaji kusema chochote, sawa? Na sikulaumu kwa haya yote. Unajua Maya aliponiambia kwamba umefanikiwa kimaisha na unaishi kwenye jumba la kifahari, sikuamini hata kidogo. Na sikuamini kwa sababu uliniambia unapata shida kwenye biashara yako, na ndio maana uliponiambia huna pesa nilipokuomba msaada jana, sikutaka kuendelea kukusumbua. Sam, najua kutoa ni hiari. Kama hutaki kunisaidia ni sawa tu, lakini nilidhani ungekuwa kaka bora zaidi baada ya kufanikiwa kuliko kunidanganya kuwa una hali mbaya ya kiuchumi ili tu kukwepa kunisaidia. Sijui nilikukosea nini mpaka unanifanyia hivi. Kama sistahili kushiriki kwenye mafanikio yako ni sawa, unaweza kuendelea kufurahia maisha yako. Kwa heri.
Funga mlango ukitoka. Na wewe Maya, unafanya nini hapa?
Sam, unapaswa kuona aibu. Hivi kuna faida gani ya kuwa na vitu vyote hivi kama huwezi kumsaidia dada yako?
Wewe naye, hebu nitolee ngojera zako hapa.
Sawa, naondoka, ila kaa ukijua hujamtendea haki dada yako.
Jamani, tuendelee na sherehe.
Bwana Sam, umewezaje kufanya hivi? Yaani umewezaje kumtupa dada yako wa damu ambaye alipambana sana kukusaidia ufike hapa ulipo?
Samahani sana madam, sidhani kama ni sahihi wewe kuingilia mahusiano yangu na dada yangu.
Nimekuuliza kwa sababu shirika unaloingia nalo mkataba linahusika na wanawake, na kwa tabia ulioonyesha kwa dada yako sidhani kama unastahili kufanya kazi kwenye shirika letu. Hivyo nasikitika kukufahamisha kuwa makubaliano yetu yamevunjika na hatuwezi kufanya kazi na wewe tena. Hivyo naomba urudishe hii nyumba, magari pamoja na fedha tulizokupa kwenye mkataba wetu wa kwanza.